Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia tuko Lugoba katika ziara ya Injili. Tunazunguka kuhubiri Injili na awamu hii tulianza Dodoma na tuko Lugoba. Katika safari hii ya kuja Dodoma na hatimaye tuko hapa wilaya mkoani Pwani, katika wilaya ya Chalinze Lugoba, tumeambatana na kikosi kazi cha Injili hiki ambacho waga kila anapokwenda Pastor Sadok wasipoonekana kwa namna nyingine basi wanaonekana kiroho, lakini leo wako kifiziko, yani wako kimwili na kiroho pia. Hapa nipo na mama hapa, tutakwenda kumsikiliza ni nani katika Jesus Mission na hapa yupo kama nani. Na mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Furaini.
Mama Furaini, wewe ni nani katika huduma ya Jesus Mission Worldwide Ministry?
Mimi ni mtumishi wa maombi.
Huyu ni kiongozi wa maombi. Kwa hiyo nyie ndo mnamweka Sadoki mikononi mwa Bwana.
Ndiyo, ndo tunamweka mikononi mwa Bwana.
Na unajisikiaje kufika Lugoba?
Kwa kweli namshukuru Mungu kufika mahali hapa, kwa sababu neno la Mungu litahubiriwa mahali hapa na watu wataokoka kupitia baba yetu Sadoki.
Amina. Amin.
Tunafurahi huduma ya Jesus Mission.
Okay, nasikia mlienda Dodoma na nyie mlikuwepo Dodoma na ni kama nilikuona pia. Unasemaje kuhusu huduma ya Dodoma?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ameonekana kwa viwango vikubwa mno Dodoma. Tulimuona Mungu na watu waliokolewa Dodoma. Kwa kweli tulienjoy huduma hii. Maanake pia tumekutana na watu mbalimbali, tumefanya kazi na watumishi mbalimbali na tumeona watu wakiokolewa.
Amen.
Amina.
Amina sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Na una muda gani katika huduma ya Jesus Mission?
Mimi kwa kweli ni muda mwingi sana. Tumetoka mbali na Pastor Sadoki. Kwa hiyo utakuta kama sisi ndo wazaliwa wa kwanza.
Amina.
Amina.
Ina maana ni siku nyingine nikitafuta time ya kukaa na wewe utanieleza Mungu amefanya mangapi kwenye familia yako, ni mabadiliko gani Mungu ameyafanya kwa kupitia madhabahu ya Jesus Mission.
Sawa, kwa kweli yani ninao ushuhuda kwenye Jesus Mission, manake Pastor Sadoki ametutoa mbali mno. Tuko Lugoba sasa, tunamshukuru Mungu. Ndiyo.
Hatua za Jesus Mission, unavyoziona hatua za Jesus Mission zinavyoenda, mnakwenda kwa spidi kama mwenyewe anavyosemaga tunakwenda kijeshi jeshi. Mara nyingi ukimsikia anasema haraka haraka, mambo yote yafanyike kwa haraka lakini kwa umakini tafadhali. Hiyo ni kauli ambayo inazunguka na watumii na waumini wa Jesus Mission. Mnaona hapo kwenda, mlikuwa hivi, naona sasa hivi mna maspika hadi ya kuning'inia juu. Mlikuwa hivi mmeenda kidogo kidogo, au ni Mungu anaonekana kwa uharaka?
Yaani ni kwa kweli Mungu anaonekana kwa uharaka. Maanake kwa kweli hatukuwa hivi.
Endelea kutufuatilia Jesus Mission, utakuwa pamoja na sisi. Shalom.